Naweza nikafanya. Nikafanya kwa kufanya nini? Kwa kusema. Kwa kusema tu. Na nikaanza kusema. Mungu cha kwanza alichosema baada ya kuwa dunia hakuna kitu, ukiwa na iko tupu, akasema iwe nini?
Nchi.
Iwe nini? Iwe nini?
Nuru, nuru.
Iwe nuru. Wewe umeshakuamua tu ukasema kwamba iwe nuru. Umesha kusema tu hivyo. Au unakimbiliaga maombi? Ha? Ngoja nikwambie, yani wewe unajua inashangaza sana Mungu anavyojiomba. Yani mimi I don't know bwana. Mimi sijui bwana. Inashangaza sana Mungu anapojiomba. Naleta maombi yangu mbele zako Baba, wewe ndio unafahamu. Ni vizuri kufanya maombi, ila ni vizuri kufahamu wewe ni nani kwanza. Ni vizuri kufahamu wewe ni nani. Ni vizuri kujitambua wewe ni nani. Ni vizuri kutambua position yako wewe ni nani. Ukishafahamu position yako wewe ni nani, hata utakapo, maana maombi tumeichukulia kana kwamba ni begging, lakini mimi ninavyoona na ninavyoamini maombi ni maongezi. Maombi ni maongezi. Ni mazungumzo kati yako na huyo ambaye umemuita Mungu. Ila sasa bahati mbaya sana au bahati nzuri, huyo ambaye yeye ameitwa Mungu, ambaye wewe siku zote waga unapelekaga maombi kwako, amemimina roho wake kwako. Sijui kama umeshawahi kuwaza hicho. Yaani Mungu ambaye yuko mbinguni, ambaye siku zote unamwombaga yuko mbinguni, alishamimina roho wake kwako, yuko ndani yako. Kwa lugha rahisi ni kwamba kila siku unavyofanya maombi kumuomba Mungu, in fact unaomba kitu ambako kiko ndani. Ulishawahi kujua hicho? Kwamba unapofanya maombi unaomba kitu ambacho kiko ndani yako. Ulishawahi kuwaza tu hivyo? Kwamba ninaomba, sasa unamuomba huyo huyo Mungu, lakini unamuomba yuko ndani yako. Umewahi kuwaza tu hivyo? Au waga ukiingia kwenye magoti namna hiyo, ukianza kuomba una tendi tu kwanza ile hali ya kidini ya kawaida kwamba Baba yangu uliye mbinguni. Kwa nini tumekwama kwenye mentality ya kidini ya Baba yangu uliye mbinguni? Kwa nini tusihame kwa Baba aliyeke mbinguni, twende kwenye Baba aliye ndani yetu? Kwa nini usiende tu mahali ukasema Baba uliye ndani yangu? Kama ni kweli unataka kweli kumuomba huyu Baba na kuko alipo, sema Baba uliye ndani yangu. Kwa nini usiende tu hapo, ukaanzia hapo tu? Kwamba kumbe yuko ndani yako. Kumbe yani kuna maombi fulani waga tunaomba, tunasema kwanza unaanza maombi ya kusafisha njia, si ndio? Si hapo hayo maombi ya kusafisha anga, ili maombi yasifanye nini?
Sizuiliwe.
Isi maombi yasifanye nini?
Yasizuiliwe.
Maombi unasafisha anga, ninavunja, namkamata sijui roho gani. Kuna maroho fulani yanatajwa hapo, anakamatwa, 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 alafu unapata ile feeling ndani yako kwamba sasa maombi yanaweza yakaenda mbele za Baba kwa sababu hakuna kizuizi. Kwa hiyo unaanza kupeleka mbele za Baba. Kwa nini sasa usianze kuanzia leo? Anza kuamini kabisa kwamba Baba hayupo huko ambapo ulipokuwa unasafisha njia. Baba yuko ndani yako, kwa sababu alisema hivi, usiondoke Yerusalemu mpaka nguvu zitakapofanya nini? Wajiria. Manake atakayewajiria nani? Roho nani? Mtakatifu. Je, unaamini Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Unaamini hicho kitu? Je, unaamini huyu Roho Mtakatifu aliyo ndani yako ni Mungu? Kama unaamini Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ni Mungu, kwa hiyo kumbe unapokuwa unaleta maombi, unapeleka maombi yoyote kwa Mungu, unayapeleka wapi? Halo?
Amen.
Unayapeleka ndani yako. Mi baada ya kugundua hichi kitu, baada ya kuona kwamba kumbe, kugundua kwamba kumbe mimi ni Mungu, lakini vile vile mimi ni mwana. Mimi ni nani?
Mwana.
Ni mwana. Lakini pia mimi ni Mungu. Okay. Kwa hiyo kuna wakati nakuwa kama mwana, naenda kwa Baba naomba. Lakini vipi Bwana aliye ndani yangu ambaye ni Mungu Yeye anafanya nini? Mimi kama mimi ninamuomba, na nimechukua hatua kama mwana, nasema mimi kama mwana nakuja mbele zako Baba, ninaomba tu, nina jambo hili na hili na hili na hili na hili, nataka likae hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Amina Baba, naamini umenisikia. Je, Baba atakaa tu kimya au anatakiwa naye aseme jambo?